Labda Silvanus, mzozo huu umechukua sura mpya. Wengi walikuwa wakijiuliza baada ya kile ambacho Marekani ilikuwa ikionya yenyewe pamoja na mataifa mengine ya ulimwengu wa magharibi kwamba Urusi ilikuwa inajiandaa kuishambulia Ukraine. Labda uamuzi wa Putin wa kufanya mashambulizi kupitia kupeleka majeshi yake nchini Ukraine, labda hii inatupeleka wapi?
Inakotupeleka ni pale ambako tumeshafika, na kama unakumbuka wiki iliyopita ulivyonialika hapa nikwambia kwamba ukiangalia mzozo wa Ukraine na Urusi ni mzozo ambao hata mlevi chachali angejua unaelekea wapi, kwa sababu ukiangalia Rais Putin ni mtu ambaye ana akili sana kwa upande wangu ninavyoona, kwa sababu wakati wenzie wakipiga kelele, nchi za magharibi zikipiga kelele usiku kucha, nchi ya Marekani ikipiga kelele, wakitoa maandishi ya kila mara, matamko ya kila mara, yeye alikuwa anajiandaa. Unakumbuka kuna kipindi hata kabla ya, nadhani kitu kama wiki moja kabla ya vita hivi kuzuka, aliwahi hata kuwadanganya kwamba amerejesha nyuma majeshi yake, kumbe alitumia picha za majeshi ya zamani kipindi kile mwaka 2014. Sasa ni katika hali ya kujiandaa pasipokuwa na bugudha. Na kuhusu ni kwa namna gani alichukua haya maeneo mawili ya Donbas ambayo yanaundwa na Luhansk na Donetsk. Na kwa kawaida kati ya Urusi na nchi za magharibi ama NATO, kuna nchi ya Ukraine ambayo kwa upande wa Putin, licha ya uhusiano wa Ukraine na Warusi, uhusiano wa kihistoria na kimantiki, ukiachilia mbali hilo, Putin alikuwa alichukulia hili eneo la Ukraine nchi nzima kilomita za mraba takriban 600,000 kama ni eneo ambalo ni litamsaidia kujilinda dhidi ya uvamizi wa NATO. Waingereza wanasema ni buffer zone, kwa maana kwamba itakuwa ni rahisi kwamba atakapokuwa na Ukraine katikati itakuwa ni rahisi kuweza kujihami dhidi ya mataifa ya NATO ambayo yeye anachukulia kama ni maeneo ya maadui.
Ado.
Sasa alivyoona kwamba huyu rais Zelensky ambaye ni rais wa Ukraine amejizatiti kuingia kwenye masuala, kuingia katika shirika la kujihami la NATO, akaamua kuchukua haya maeneo mawili kuyaongezea katika eneo la Crimea ambayo alilichukua takriban miaka 7 iliyopita. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba haya maeneo mawili ambayo ameyataja kama ni Jamhuri Republics yangempa nafasi ya kuweza kupanua mbawa zake kuweza kuishambulia Ukraine ambayo sasa hivi yale alikuwa anaichukulia kama ni eneo ambalo limebaki peke yake. Na ndio haya ambayo ameyafanya. Ukiangalia sasa hivi, ukiangalia kwa mfano katika maeneo kama Belarus ambayo ni kaskazini mwa Ukraine, tayari kuna majeshi ya Urusi.
Naam.
Ukipanda kwa upande wa mashariki ambayo ni Donetsk na Luhansk, tayari kuna majeshi hapo, ni kabla ya kushambulia, tayari kuna majeshi ya Urusi. Na ukija kwa chini kabisa ambako ni kaskazini magharibi mwa Ukraine, tayari ni katika nchi ya Urusi, kwa sababu ni nchi kubwa sana. Kwa hivyo alifanya jitihada za kuweza kuhakikisha kwamba ya Crimea ambayo tayari liko takriban kusini magharibi mwa Ukraine.
Kuna eneo pia la Crimea ambalo wali
Sasa haya ni maeneo ambayo yanampa nafasi ya kuweza kuivamia Ukraine ya kiasi kwamba aweze kuwanyamazisha maadui zake. Sasa mimi sikuona kwa kweli, sikuona hatari ama labda sikuona maajabu waliposhambulia Ukraine kuanzia jana. Ni swala ambalo alilijenga, tulikuwa tunalifuatilia, tuliona kabisa alilijenga kabisa. Kwa hivyo unavyoniambia nipeleka wapi, sioni kama kuna zaidi ambacho nakiona leo kwa kweli.
Kabla sijaenda kwa Masantura, ni vita ambayo inatajwa kuwa ya kwanza kwa taifa kulivamia taifa jingine barani Ulaya baada ya vita kuu ya dunia ya pili. Labda ujasiri huu Putin anautoa wapi, na pengine kile anachoshutumiwa kwamba anajaribu kuchora mipaka mipya kwa kile anachokitaja kuwa ni himaya ya Urusi. Pengine ndo anachodhamiria ama kuna kitu kingine anacho kichwani mwake anapoivamia Ukraine.
Mimi nishakwambia kwamba kitu ambacho leo Putin anakifanya ni kitu ambacho tayari sera za Urusi zilishakifanya tokea hata Putin hajafika, kwa sababu ukiangalia historia hivi karibuni, kwa maana miaka 10 mpaka miaka 30 kutokea sasa hivi, nchi za magharibi zimekuwa na mkono katika uvunjaji ama uingiliaji kati wa siasa za shirikisho la Urusi ambayo ilikuwa inafahamika kama USSR. Ni watu ambao wakati wa utawala wa Mikhail Gorbachev, akaja Boris Yeltsin, na watu ambao waliingia katika siasa za ndani za Urusi na kuweza kuhakikisha kwamba wanaivuruga vuruga na kuweza kuchukua maeneo kadhaa ambayo kimsingi katika historia yalikuwa ni maeneo ya Urusi. Sasa Putin alivyoingia ni mtu ambaye ukiangalia historia yake ni mtu ambaye Waingereza wanasema ni upright man, kwamba ni mtu ambaye hatetereki kabisa yani. Kwa hivyo ni mtu ambaye alishajiandaa tokea mapema, na ukija kuangalia tokea kipindi kile hata ile hatamu yake ya kwanza ya uongozi mpaka hatamu ya pili baada ya kubadilishana miaka 4 na Medvedev huyu ambaye alikuwa ni makamu wake wa rais, ni mtu ambaye hajabadili hata Ukiangalia hata mawaziri wa ulinzi, ukiangalia mawaziri wa nchi za kigeni hajawabadilisha, ni wale wale ambao wanaelewa siasa zake, wakati nchi za Ulaya zinawaweka mashangingi.
Naam.
Hata huyu rais wa sasa hivi wa Ukraine, ukiangalia nchi zaidi ya 5 za magharibi, mawaziri wa ulinzi ni wanawake ambao hawajui chochote katika masuala ya upiganaji. Sasa ni shida ambayo ukichukua watu kama hawa na kuweza kuwalinganisha na kaliba ama niseme labda na haiba ya mtu kama Putin. Sasa ni mtu ambaye amejiandaa, si mtu ambaye anashtukizwa. Sasa anachokifanya sasa hivi Putin ni kuhakikisha kwamba anajaribu kurejesha ile heshima ya Urusi ambayo tunaitambua kihistoria, iweze kurejea, na usije ukashangaa. Mimi nasema mpaka nadiriki kwamba usije ukashangaa kesho labda Ukraine ikajikuta katika maeneo mengine tofauti na ambavyo tunaona leo.
Masantura, unacheka, lakini tuende zetu kwenye masuala ya kiuchumi. Mzozo huu unatajwa kuleta mzozo mwingine ama msukosuko wa kiuchumi kimataifa, hasa barani Ulaya. Labda nini hasa watu wanachokiogopa? Kwa mzozo huko barani Ulaya ni kati ya nchi mbili majirani. Kwa nini iwe tatizo kwa ulimwengu kiuchumi?
Nafikiri tuangalie kwanza ni muda gani ambao mzozo huu umekuja, halafu ni mzozo kati ya taifa moja na jingine ambapo mataifa mengine yameamua kujichanganya. Halafu taifa hilo tunalozungumzia la Urusi lina nguvu sana katika masuala ya mafuta, na mafuta ndio kila kitu tunapojadili kuhusu bei na mfumuko wa bei wa bidhaa mbalimbali ambazo tunaanzia kwenye mafuta mpaka kwenye bidhaa nyingine. Kwa hiyo mafuta na gesi.
Mafuta na gesi.
Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba kwa kuwa na mzozo katika eneo lile, moja kwa moja kutakuwa kuna athari kubwa katika swala la bei ya mafuta na gesi ulimwenguni, kuanzia Marekani na maeneo mengine, jambo ambalo moja kwa moja halitakuwa eneo hilo tu, itatufikia hata sisi ambao tuko kusini mwa jangwa la Sahara, kwa sababu tunapozungumzia mafuta tunazungumzia cartel ambayo inapanga na kuamua na athari za maamuzi hayo zinawafikia ulimwengu mzima.
Naam.
Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kabisa athari hizo zitatufikia. Pili, tuangalie kwa upande mwingine, tunapoona mzozo kati ya Urusi na Ukraine, mataifa mengine ya magharibi hasa yalipo katika NATO yanaamua kuingilia moja kwa moja. Yanahitaji support pia. Unatakiwa ukae either upande wao au upande wa Urusi. Usipoonyesha upande ambao upo mara zote waga ni shida. Kwa hiyo lazima uchukue upande. Ukichukua upande wao inawezekana ikawa ahueni kwa upande mmoja, lakini ukaathirika kwa upande mwingine ambao haujauchukua. Ukienda upande wa pili, ina maana kwamba umetangaza vita na wao, inawezekana ikakuathiri kwa namna nyingine. Kwa hiyo sasa hivi tutakuja kuona mgawanyiko pia wa mataifa hata ambayo hayapo na hayana majeshi kule.
Putin alifikia sehemu akasema kwamba muunganiko ama kitu ambacho anaweza kusema kama block ya magharibi,
Ni muungano tu wa kawaida, muungano.
muungano wa magharibi, anasema umetengenezwa na Marekani kwa kujishahibisha na mazingira ya Marekani kwa maslahi yake yenyewe. Hizo tuhuma Putin alizozitoa, na akaongeza kwamba ni muungano ule wenye misingi ya uongo. Labda hapa alitaka kumaanisha nini? Labda anajaribu kubadili hiyo
Hapana, hapana. Anachokimaanisha ni kitu ambacho ni rahisi kwa kweli. Anachokimaanisha ni kwamba watu wa magharibi na Marekani wamekuwa ni wapiga debe sana, wapiga kelele sana, na sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao yote, iwe masuala sio ya Twitter, sio vitu gani, sio YouTube, yani mitandao yote kabisa wamechafua kabisa.
Wamechafua tu.
Yani huwezi kupata taarifa za Urusi, yani huwezi kupata yani ukweli wa Urusi, yani upande wa Urusi, yani wao ndio wanazungumza na wanahakikisha kwamba tamko la Urusi linaminywa kabisa kiasi kwamba huwezi kupata eneo la ambako Urusi imezungumza. Sasa alichokimaanisha ni kwamba wao wamezoea ni propaganda, ni propaganda. Na wewe mwenyewe umefuatilia tokea mwaka 2003 alipoangusha Saddam Hussein akisema, wakidai kwamba ana silaha za maangamizi, hatujaona maangamizi. Tumeona mwaka 2011 kule Libya, hatujaona kitu ambacho walikuwa wanakitafuta pale Libya. Tumeshuhudia Afghanistan kama ulivyosema, hatujaona chochote pale. Yani kumekuwepo na hali fulani ya propaganda. Sasa yeye alichokimaanisha na kwa sababu huyu ni mtu ambaye hazungumzagi, huyu ni mtu wa vitendo, hapendi kuzungumza. Sasa alichokuwa anakizungumza alikuwa ni kama anautayarisha ulimwengu kwamba hawa watu wanachokizungumza si kitu ambacho kipo, si ukweli ama kitu ambacho wanakisema. Sasa ikaja kutokea kitu ambacho mtakiona, basi msije mkashangaa. Na mimi kwa kweli nakubaliana na hilo kwa sababu moja, kwa sababu ukiangalia kwa mfano wiki moja na nusu hivi mpaka siku kama 5 hivi, Kabla ya uvamizi huu tunaozungumzia, kumekuwepo na kubadilika kwa kauli kutoka upande wa Marekani na upande wa nchi za NATO, kwa sababu kila upande ulikuwa unasema kwamba ni kama ulikuwa unatishia kama alivyotaja mwenzangu kwamba ni vitisho vya mbwa aliye kambani, aliyefungwa kamba pale, kwamba ikisikika athubutu mtu, na kweli amethubutu, hatujaona.
Athubutu.
Sasa hivi mpaka imefikia hatua sasa hivi rais wa Ukraine Zelensky analia kama mtoto mdogo. Jana alikuwa analia kwamba amezungumza kinagaubaga, akasema kwamba akawa anataja maeneo kwamba wanamtaja sijui ni mnazi, wanamtaja sijui ni vitu gani, akasema uongo ambao yeye anautaja ni uongo.
Naam.
Sasa kwamba uongo ambao Urusi inamtaja kwa upande wake si kweli, kwamba ni mtu ambaye anashinda Urusi mchana lakini jioni anakwenda zake Ukraine, akitaka kumaanisha kwamba ni nchi ambazo ni ndugu, ni majirani na nini, lakini haya ni mambo ambayo angeshataja tokea mapema.
Ameanza kujikomba komba sasa.
Sasa hivi ameanza kujikomba komba, unaona. Leo ameanza kulia kama mtoto mdogo akisema kwamba anasema anapiga simu hapokelewi.
Anasema amepiga simu hapokelewi.
Leo hii Jumaa amezungumza kwamba akawa analia kwamba akasema kwamba wenyewe wanasema he's been duped, kwamba amekuwa akidanganywa danganywa, amepelekwa mpaka kwenye uwanja wa mapambano, lakini ameachiwa peke yake. Na mpaka yeye akawa anawalaumu wenzake akasema jamani, mko wapi nyie Marekani ambao mlikuwa mnanipiga kelele, mko wapi?
Yes. Mko wapi?
Mbona mnisaidie? Akasema kwamba Urusi nani Ukraine sasa hivi peke yake ndio inaingia kwenye vita. Sasa haya ni mambo ambayo angeisha yatafutia suluhu tokea mapema, tofauti na ambavyo tunaona leo. Sasa
Unajua aliamini yale yaliyopangwa wakati wa vita ya dunia ile kwamba nchi kubwa zikikudanganya kwamba we chokoza tu, sisi tupo.
aliamini propaganda yani.
Alifikiri kwamba dunia hii ya sasa ni kama ile. Lakini Urusi ni nchi ya kinyuklia. Huwezi ukasema kwamba unamtisha tu hivi hivi kwamba unaambia kwamba
Lakini nafikiri pia alisahau kidogo kwamba hajaingia kwenye NATO, na kuna watu ambao wamekuwa wakilaumu nchi kama Marekani na washirika wake kwamba wamekuwa wakiwashawishi Ukraine kuingia katika muungano wa NATO, lakini wakitambua kwamba kuna tatizo katikati pale, kwa Urusi inahisi kama ni tishio kuwepo na vikosi vya
yes,
Lakini Urusi alisema,
katika mipaka yake. Naam.
Rais Putin amesema wiki hii, nimefuatilia, amesema kinagaubaga, ametamka kabisa pale kwenye TV akasema kwamba mustakabali wa vita hii iko mikononi mwa Ukraine. Akasema kwamba endapo Ukraine atajitangaza kinagaubaga mchana kweupe kwamba hatajiunga na NATO, mambo yataisha.
atakuwa neutral. Simple.
Sasa huyu bwana akadhani kwamba NATO ni makaka wakuu ambao watamsaidia. Leo tunaona hawapo leo. Nakumbuka asilimia zaidi ya 90 na kitu, sijui, lakini inawezekana hata ikawa 100. Ukraine Ukraine na Urusi ni ndugu wa kidamu.
Naam.
Wanazungumza lugha moja, wana utamaduni mmoja, yani wanashare kila kitu. Sasa ikawaje kwamba nchi za Ulaya zikaja kuidanganya NATO, zikaja kuidanganya Ukraine kwamba itapata afueni ama itapata amani atakavyojiunga na Umoja wa Ulaya? Ni kitu ambacho Urusi haiwezi kukubali. Mimi sidhani kama hata ingekuwa kama si, hata isingekuwa ni Putin, rais mwingine ambaye kidogo ana akili ya kutosha kabisa, sidhani kama ingekubali kwamba hii sehemu ya shirikisho la Urusi la zamani ingeenda kwenye mataifa ya Umoja wa Ulaya, ambayo kihistoria kweli amekuwa si mataifa mazuri kwa kweli katika nchi za kigeni. Ukiangalia sera yake ya nchi za nje ni mataifa ambayo yamekuwa yakijipiga kifua kwamba yenyewe ndio yenyewe. Lakini sasa hivi tunaona kwamba kuna ubia umeingia kati ya Urusi na Uchina. Na ndio maana sasa hivi tunavyozungumza sasa hivi Uchina bado haijatumia neno invasion, kwamba haijatumia neno uvamizi. Sasa hivi nchi za magharibi zimeanza sasa kuishtumu Uchina kwamba yenyewe imejizuia kutamka neno uvamizi, kwa sababu Uchina kumekuwepo na mazungumzo mpaka leo amezungumza Putin na Xi Jinping wamezungumza, kuna mambo wanayazungumzia, na mpaka Putin ametangaza jioni hii kabla tujaingia studio kwamba sasa kwa mujibu wa maelezo ambayo amezungumza na Rais Xi Jinping, inawezekana akubali mazungumzo na Ukraine, lakini akaweka sharti kubwa sana ambalo nyie wenyewe mtakuja kushangaa kwamba atakubali mazungumzo endapo majeshi ya Ukraine yataweka silaha chini. Sasa utajiuliza mimi na wewe ni kwa namna gani nchi yenye milki ama sovereignty kwamba majeshi ya nchi hiyo yasalimu amri kwamba ndio ingie kwenye mazungumzo. Hatujui itakuwaje baadaye, lakini sasa hivi ndio Putin amefikia huko. Kitu kingine, samahani, kitu kingine tunavyosema muungano, hatuna maana kwamba ni muungano wa kimipaka.
Naam. Naam. Naam, Simba.
Hapana. Hilo ni sawa, lakini bado tunaposema muungano ni kwamba kuna hata muungano wa kifikra na muungano wa kiutamaduni. Leo kamchukua Ukraine ukamuingiza kwenye jumuiya ya NATO, ni kwamba katika fikra zake, katika utamaduni, katika lugha na vitu vingine na kila kitu ambacho kinakwenda na utamaduni, tayari ameshakuwa ni mtu wa Ulaya.
Tofauti kabisa na ambao ina maana kwamba sasa hiki kizazi kati ya Ukraine na Urusi ambacho ni kizazi cha kihistoria na kizazi cha kidamu, sasa unakata kabisa. Ni sawa na watoto ambao watakapozaliwa tayari wakajikuta kwenye umoja wa NATO. Tofauti kabisa na kuambia masuala ya Urusi na historia nyingine.
Na dhana zote zinazohusiana na Urusi.
Lakini hilo lilishaanza na labda tutarejelea kwa sababu nadhani kiini cha mzozo wa Ukraine na Urusi ni mwaka 2014 yalipofanyika mageuzi nchini Urusi.
Hilo kabisa. Ndio, lakini angalau
Nakumbuka aliyekuwa rais wa taifa hilo Viktor Yanukovych ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa wa Urusi.
nchini Ukraine wa Urusi ndio.
Labda na wengine wanahisi kwamba pengine Putin anapigana kuiondoa serikali iliyopo Kiev ila amweke mtu ambaye atakuwa akimsikiliza ama amrejeshe
Kwani kuna tatizo gani?
Jambo ambalo si baya,
Kwani kuna
pengine rais.
jambo ambalo si baya.
tatizo gani? Acha nikwambie.
Majirani wakielewana kuna shida gani?
Ngoja nikwambie. Katika nchi kama Urusi, katika nchi kama Uchina, huwezi kumchagua kama, hawezi kuchagua rais kama Zelensky. Haiwezekani. Kwa sababu tumeona, yani tumeona Ulaya ina chini ya mwavuli wake wa demokrasia na masuala mengine imekuwa na kizazi ambacho ni cha ajabu katika ulimwengu wa leo. Katika nchi ambayo ni nchi ambayo ina wao wanasema ni iko serious, yani ina misingi thabiti ambayo haiwezi kutetereka, huwezi kumchagua rais kama yule, haiwezekani. Sasa ikafikia hatua ukawa na rais kama yule sitaki niende mbali, basi inaonekana kwamba umefika mbali kimsingi. Sasa ukikumbuka mazingira ambako aliondoshwa mamlakani Viktor Yanukovych kama wanavyosema, na alivyoingia mamlakani huyu rais wa sasa ni tofauti kabisa.
Kulikuwa na rais wa mpito humo katikati.
Kulikuwa na propaganda nyingi sana, kulikuwa na vita vya maneno, kulikuwa na tuma mbalimbali. Kwa hivyo anachokifanya sasa hivi Rais Putin, yani kujihakikishia usalama ambao amekuwa akiupigania toka enzi na enzi, kuhakikisha kwamba atakapoingia mamlakani mtu ambaye sasa hivi ni kama Belarus. Sasa hivi Belarus haina matatizo na Urusi kwa sababu tayari Putin hahitaji kuweka taasisi pale Belarus, hahitaji kuweka majeshi pale Belarus. Anachokihitaji kuweka ni sera yake tayari, na ambayo tayari imeshakula. Sasa anahitaji awe na sera thabiti kama ambayo iko Belarus, iwe na Ukraine, Rus, iwe na Ukraine, Rus, iwe.